Tulisikia story kwamba Karen Simba ni mzazi mwenza Barakah The Prince. So far mtoto anaendeleaje na kwenye upande wa malezi kati yako na Barakah The Prince yako vipi?
Mtoto hajambo, anaendelea vizuri sana. Yeah. Na anamhudumia mtoto wake.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
3.
Hivi kati yako na Barakah The Prince nani alianza kuwa na mahusiano na Naj? Yaani kati ya Naj na nani alianza kuwa na Barakah The Prince hapo?
Mimi Baraka nilijuana naye muda mrefu, sema ilikuwa sio ile sana. Ila aliyekuwa anajulikana sana ni Naj.
Wakati uko na Naj wewe ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa maana hiyo?
Ndio, tena mimi ndo nilikuwa na mimba. Ndio.
How?
Wenyewe kwenye mahusiano, mimi nipo na Baraka. Tukaja tukaachana. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba mimi mpaka nabeba mimba, tukaachana na Baraka, sijui yani tunazinguana kwa sababu ya Naj.
Kala unasikia? Okay. Ina maana wewe ulikuwa mchepuko wa Baraka kama sikosei, lakini samahani kama nasema hivi.
Sikuwa mchepuko, mimi nilikuwa mwanamke wake.
Sasa ulikuwa mwanamke wake kivipi wakati ushasema Baraka wakati alikuwa na Naj wanajulikana. Wewe ulikuwepo na ulikuwa na ujauzito wake.
Yaani sijui nikwambiaje, ila unajua kila mtu anaangalia kitu gani anapata kwa mtu aliyekuwepo naye. Kwa hiyo hivyo hatukuwa tayari kuweka mahusiano wazi. Kwa hiyo yule aliyekuwepo akatumia nafasi, na mimi sikuwaga sipendi mambo ya kujulikana sana.
Kwa hiyo ukakubali kuwa mchepuko.
Mchepuko tena? Hapana.
Si umesema wewe ulikuwa hutaki kujulikana, ukamwacha Naj ajulikane ili hali wewe ushabeba ujauzito wa Baraka. Yaani ndo najiuliza, yani hata mtu ambaye anatazama ilikuwaje kuwaje hapo?
Mwenyewe hakutaka ijulikane. Kwa hiyo hivyo.
Kwa kwenye kuchagua kati ya Karen Simba na Naj akamchagua Naj.
Si mnaona lakini? Si mliona au?
Wewe ndio ulikuwa kwenye mahusiano, si hatuoni sisi tunaona tu nje.
Lie sasa si ndio mliona wa nje, si ndio mliona? Ilikuwa hivyo.
Ilikuumiza kiasi gani kwa kipindi kile hali mtu na ujauzito wake afu anakuacha wewe, labda ndio ulianza umefanya naye kwa muda mrefu aenda kwa Naj?
No, kawaida tu. Kawaida.
Sababu ya kuachana ndio ilikuwa hiyo kwa hiyo.
Kawaida tu, unajua kuna mambo mengi kwenye mahusiano, ila sasa hivi tupo sana, nashukuru Mungu na anamhudumia mtoto hivyo.
Mnawasiliana vizuri.
Sana. Kwa hiyo mtoto anaweza kukaa kwake wiki, kwangu wiki, hivyo.